Ya watu wa Luhya haswa Wabukusu, lazima kila kijana mwanaume apitie katika hali hii.
Haya, hata virusi vya korona havitawazuia kamwe. Tusonge mbele ambapo mwaka 2016 wakazi wa bonde la Kerio waliona mnara mrefu wa matumaini baada ya kampuni moja kuelezea uwepo wa mafuta katika maeneo hayo. Koo za jamii zinazoishi huko zilianza kuzozania vipande vya ardhi vilivyo karibu na eneo hilo la Cheptuget kwa imani kwamba huenda maisha yao yakaboreshwa kwa kiasi kikubwa. Ila miaka 4 baadaye maeneo hayo yamesalia kuwa mahame, huku bahati ambayo wenyeji waliona sasa ikisalia kama ndoto tu. Elvis Kosgei na taarifa zaidi.
Nyaya zilizozingira ua hili ilikuwa ishara tosha kwamba mafuta yangepatikana katika bonde la Kerio. Kipindi hicho kampuni ya Tullow iliwapa wakazi matumaini kwamba wangeajiriwa, miundo msingi ingeboreka na maisha yao yangebadilika kwa kiasi kikubwa. Ila miaka 4 baadaye eneo hili limesalia kuwa ganda tupu la yai.
Involve wananchi kwa makazi ile ndogo ndogo, manual work, lakini kazi ile ya expertise walileta, wakafanya utafiti yao, and then wakati walimaliza kuchimba wakasema kwamba wamepata mafuta, lakini after some time tukafanya sherehe ya kwamba wamefanikiwa.
Licha ya koo za jamii zinazoishi pande hizi kuwa na hamu ya umiliki wa ardhi na hata bei yake kupanda, hivi sasa hakuna anayemezea mate tena ardhi hii katika kijiji hiki cha Chepsigot. Matumaini yaliyeyushwa kama umande muda mfupi tu baada ya kuchomoza kwa jua.
Wamepata mafuta na hawakusema watarudi lini tena, ingawa walikaa baada ya mwaka mmoja walichukua vitu zao zote, waling'oa manyumba zao rig, alafu wakaenda wakisema watarudi na watatuambia mwaka gani watarudi.
Kuwa faida sababu baada ya mafuta kutoka, kulingana na wananchi walikuwa wanadhani kama itakuwa faida kwao, lakini saa hii hatuoni faida sababu walipotoka hawakurudisha hizo mashamba vile ilikuwa. Sing'enge kwanza, sing'enge iko within that area imewekwa round na mchanga imebadilika ikawa ingine, hawakurestore vile ilikuwa inahitajika.
Nyasi na magugu yameota na kuoteana katika eneo hili ambapo kampuni hiyo ya Tullow ilikuwa imeweka msingi thabiti uliotarajiwa kutoa maisha mbadala kwa jamii ambazo aghalabu zimezoea ufugaji na kuishi katika maeneo kame.
It didn't really happen because the workers used to reside and being fed inside the camp. Though there was a little bit of improvement of business, but not to the expectation of the people. Secondly, after the withdrawal, the little that we used to get now went back to where we were.
Kwa mujibu wa wakazi, tangu mwaka 2016 hawajapata ripoti yote kutoka kwa kampuni ya Tullow kuhusiana na hatua iliyopiga wala ufanisi wowote. Hawafahamu be wala te ya kilichojiri. Sasa wakazi wa maeneo haya katika bonde la Kerio wanataka wadau